Kanioa fulani afanya. Jamani, ndoa unajua sio majaribio.
Sio majaribio.
Sio kama unaenda kutesti tu unaingiza nini, sio majaribio.
Yeah.
Kwa hiyo
Kuna wale ambao wana kanisani labda msikitini shinikizo hizi zimekaje?
Ya tunazo hizo shinikizo la kidini. Utakuta una baba, tuchukulie labda baba wa kiroho amekwambia nimeoteshwa wewe na fulani mtakwenda kutoa, mtapigika vibaya nyinyi. Yaani ipo hivi, zipo yani okay, hivyo chukua. Unajua ndoa ni makubaliano, na ndio maana nimesema sisi hatujaandaliwa. Umeona? Ni makubaliano. Na maana wengi saizi ukipitia hata mitandaoni utaona tu, oh, jamani, utaratibu wa zamani ya kiroho, na uwezo kuelewa kwamba wewe ndio umempenda ule mwanamke na huyo mwanamke amekupenda wewe, mmekubaliana, mmekaa pamoja and mnataka kuibariki sasa kiroho, pengine inakataliwa au pengine unafika sema hapana, usimuoe, lakini Mungu ameniotesha huo
Maelekezo.
ambaye ameotesha huyo, pengine wewe sio, yani sio chaguo lako, nafsi inakuuma, inakuumiza.
Babangu wa kiroho hajaelewa.
Unafikiri unategemea nini hiyo ndoa itadumu? Kwa mfano wewe ni mwalimu wa kiroho na kuna kundi la watu zaidi ya 100 ambao wanakuamini na kuambia oa yule yule ambaye unamwambia muoe, yeye haridhii, hana amani, lakini atakuwa ameheshimu kwa kuwa ni baba wa kiroho. Lakini sasa maisha ambayo ataishi mule ndani hakuna upendo,
Nini wafanye?
maandalizi, utayari, lakini ni vyema ukaistadi. Lakini cha kumalizia ni kusema kwamba hakuna role model wa ndoa.
Hayupo.
Sio kwamba mimi wazazi wangu baba na mama walifanikiwa mpaka leo labda wapo na ndoa yao iko vizuri, basi mimi nifuate nyendo zao. Hakuna role model wa ndoa. Wewe ndo unatengeneza njia yako wewe sasa.
Umo umo.
Ndani ya ndoa ndo unaitengeneza wewe, kwa sababu ukiwafuata hao watafeli, hawasemi yanayotokea chumbani.
Hawawezi kutumia formula ambayo wewe uliitumia.
Hawawezi. Kwa hiyo hakuna role model wa ndoa.
Haiwezekani. Asante sana. Mimi ni kushukuru sana. Labda kuna la kumalizia nyingine.
La kumalizia, mimi nafikiri mimi mnayeniona hapa ni product ya ndoa na mimi nilitengenezwa.
Sawa.
Kwa hiyo nilipotengenezwa na mimi napasa nitengeneze kizazi kingine. Kwa hiyo napinga na nakataliana na vijana au watu wote ambao wamekuwa na thinking ya kusema sitaki ndoa, sitokuja kuoa.
Mambo gani ya msingi ambayo kijana anatakiwa yakamilishe angalau at least wastani fulani ili aelekee kwenye swala la ndoa?
Kwanza aimarishe uchumi wake. Ya, kitu cha kwanza uchumi wake uwe stable kwa ajili ya ili uweze kulea ile familia.
At least ya
Pili, awe tayari
kipato cha shilingi ngapi kwa siku?
kipato ambacho kinaweza kumudu kuilisha familia. Sasa itategemeana ana familia ukubwa gani, kama yeye na mke wake au amemuongeza mtoto, lakini awe ana kipato extra, kwa sababu wanapoungana wawili, so wameungana kwa ajili ya kutengeneza familia, kuna mtoto atakuja, sio akija watoto mapacha. Kwa hiyo ana kipato extra, au ana kipato extra kizuri ata cha kuweza kumudu.
Wakija mapacha
Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu unapomtoa mtoto wa watu sehemu fulani, wewe unakuja kukaa naye, wewe ndo baba, wewe ndo mama, anatakiwa aelewe.
Sijui kama mikakati ya elimu ya shule au elimu tunazosoma shuleni kama ipo tayari kumwandaa mtoto kwenye masuala ya mahusiano, nini, ndoa, hii jukumu kubwa ambalo anakuja kulibeba baadaye.
Nafikiri hiyo mitaala, nafikiri ingepelekwa chuo
Kwa nini ipelekwe chuo isishuke chini?
iwe katika unajua huku chini inaishia ku.